Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Nimekuelewa, lakini ujue, yani mimi sijawahi kushtushwa sana na mastaa. Yani sikuwahi kushtuka eti, oh my God. No, yani ni watu ambao nawaheshimu na respect, lakini sijawahi kuwa na hiyo fulani. Naona tu kawaida. Yani mimi kuna watu ambao nilikuwa naogopa kukutana nao. Maproducer, kwa sababu mimi naamini star anatengenezwa.
Yep.
Kwa hiyo mimi watu ambao nilikuwa yani natamani sana kukutana nao ni wale maproducer, wale watu wa mbele.
Wanaoandaa story.
Kwa sababu sasa star, mimi star.
Sasa producer ni star.
Yani I mean kwa wasanii hivi, yani wasanii ni kawaida, ni wanafanya vizuri na waheshimu na wapenda wengi wao, lakini yani sio ile kwamba ndo ilikuwa ndoto nikutane na msanii, hapana.
Yeah, ah, okay. Yeah. Producer gani ambao unawishi kukutana naye na angalau akupata nafasi uonyeshe kile ulicho nacho?
Kwa hapa sasa hivi, hapa namsubiri tu Tyler Perry.
Yeah.
Okay, sawa. Lisa, unatajwa kuwa ni moja kati ya mastaa ambao pia wanafanya vizuri sasa hivi. Umekeep sana vitu vyako private. Yaani sio mtu fulani ambaye pia una makeke makeke kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram na nini. Hatujui kusema labda una kiskendo fulani. Mara oh, Lisa zinasemwa story nyingi sana. Lisa ni mtu fulani wa kuvimba, sio mtu fulani unaweza kumwalika kwenye event yako anaweza asije na nini. Kitu gani kinakufanya vitu vyako viwe vya siri siri? Sio mtu ambaye pia tunaona kuna baadhi ya mastaa kwenye jua kali na yeye wa moto, yani asubuhi ukiamka unakutana na kimenuka.
Na labda nini nakufanya unavimba kama swali la ndugu yangu labda sasa.
Sio kwamba navimba, lakini tu nadhani nachagua sehemu ya kuwepo. Siwezi kuwa kila sehemu, kwa sababu sio kila kitu watu wanachofanya napenda, sio kila event inanihusu. Kwa hiyo yani sio kwamba navimba, sema tu naona kwa sababu labda sio mzururaji.
Okay.
Kwa hiyo pia ndo maana kukutana na mimi inakuwa issue kidogo.
Yeah.
Lakini kutoka natoka, mbona? Kwa mbona kwenye event za watu naendaga, lakini nikitaka naangalia ina umuhimu gani kwangu.
Ni mara chache sana.
Yeah.
Siwezi tu kuenda eti kwa sababu tu umenialika. Naangalia ina umuhimu gani, labda ni rafiki yangu nakuja kusupport, au ni sehemu ambayo naweza nikapata connection na nini na nini. Yani siwezi tu kuja.
Okay, hilo swali la
Unahisi kwamba hii haya makeke makeke ambayo pia inaendelea kwa baadhi ya mastaa wenzako, watu kama wakina Zailisa na nini,
by the way, Zailisa mwanae.
ni mshikaji wake tunafahamu, na pia kuna clip tuliona ili trend kwenye mitandao TikTok kule, niliona akionekana huyu Zailisa na Rushaina.
Oh.
Nikasema kumbe hao walikuwa mashoga kitambo.
Mzee.
Nilijiuliza mara mbili mbili. Let's speak about hiyo situation. Hii ikoje tu, hebu tuizungumzie kidogo.
Karibu wa Rushaina na Zailisa kwa wewe ulivyoona.
Yani mimi sio nisemaje. Mimi Zai ni mshikaji wangu.
Na Rushaina mshikaji wako vile vile.
Okay, mimi Zai ni mshikaji wangu na tunafanya kazi pamoja, na kama mnavyojua sisi Jua Kali tunaishi kama familia. Ru mimi sio mshikaji wangu wa kusema eti ni rafiki yangu. No, nimekutana naye mara moja, na hata Zai nakumbuka kakutana naye mara moja, ni hiyo hiyo mara moja ambayo ni hiyo hiyo video kila mtu anaiona.
Okay.
Lakini sio washikaji.
Mlikutanishwa na nini?
Tulikutana sehemu, kulikuwa kuna event mahali tulialikwa.
Mkasalimiana. Okay, wewe baada ya kuona tukio la Manara na Zailisa, nini kilikujia akilini?
Hamna.
Unaona kawaida.
Ni kawaida kwa sababu yani kwa tukio gani sasa lije?
Ah, sasa Zailisa na Rushaina walikutana, labda walikuwa wasalimiana marafiki na
Okay, kwa mfano wewe umekutana na huyu, mimi kesho nimeolewa na huyu, labda wewe ni ex wangu. Sasa mimi inanihusu nini?
wewe Rushaina alikuwa anakuambia nini kuhusu mambo yake yanaendelea?
Hajawahi kuwa mshikaji wangu.
Ana amini nani? Zailisa. I mean Zailisa.
Mambo gani?
Ah, jamani. Zailisa hujui.
Hamna, yani sio mtu. Kwa kwanza Zai.
Okay, wewe baada ya kuona vitu vina trend kuhusu Zailisa, ulimuuliza nini?
Kweli?
Ehe.
Kweli. Basi.
Nakwambia kweli.
Basi simple, kwa sababu ujue bana Zai ni mtu mzima, ana maamuzi yake.
Yeah.
Sisi kama familia ni watu wa kusupport.
Okay, wewe ulimuuliza nini kuhusu Dula? Watu wanavyozungumza nini, Dula kanyang'anywa na nini nini?
Kiukweli mimi siwezi kuyazungumzia, hayo ni mambo yao.
Ah, wewe si mshikaji, kama mshikaji.
Sorry, kwa hizi zinazomtokea Zailisa, labda let's say tunaona ameolewa na Dula, ameachika, ameolewa na Manara, hatujui ya mbele, lakini pia hatuyaombei yatokee. Kuna namna ambavyo pia unajifunza kutokana na hii situation, kwa sababu na wewe tayari ushakuwa na jina, labda kuna baadhi ya mastaa wa kiume wanakuapproach, wanatamani labda kuingia kwenye ndoa na wewe, labda kuna namna ambavyo unajifunza. Unazungumziaje hii situation ambayo inamtokea shoga yako Zailisa?
Mimi tu naomba niseme kila mtu ana maisha yake.
Wewe utaki kwenda mjini?
Kila mtu kwenda mjini kufanya nini? Kwani siko mjini?
Ah, mjini tunaelewa.
Yani Mimi ninavyoona kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana sheria zake. Mimi personally nina taratibu zangu kwenye mahusiano ambayo labda nikiamua kuwa na mtu kuna namna ambavyo napenda iwe. Na yeye pia ana taratibu zake. Kuna namna ambavyo anapenda akiwa na mtu labda wasipoteze muda waishi pamoja. Yaani unajua tuko tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo pia.
Lakini kuna mastaa wanakufuata wanakuambia bana, inabidi tudate, tuondoke kama ambavyo umeshaondoka.
Tuende mjini.
Wa kwenda mjini. Wapo, lakini sasa mimi sio mambo yangu.
Na kale katoto kalikufuata kale.
Wewe ndugu yangu wewe.
Katoto gani tena Roja?
Wewe acha tu.
Katoto gani?
Alikudm au?
Alipost?
Mtoto gani kwanza wewe Roja wewe?
Unamjua bana, si ulisema huwezi kudate na yule.
Amna yule, afu ujue ni mdogo wangu.
Ni nani?
Ni mtoto tu hivi mmoja.
Ushaweka mtandaoni hapa, lazima tuyajue nani?
Ni mdogo wangu mmoja hivi, ni msanii.
Okay, au sio vizuri kumtaja.
Sio vizuri, sijui kama ni vizuri au sio vizuri, lakini tu siwezi kumtaja mimi, labda nyinyi waandishi.
Vizuri, we taja, we taja. Anajulikana. Nani? Anajulikana.
Kimtindo.
Ni nani? Mbona mjui?
Anajitafuta by the way.
By the way anajitafuta. Yaani ni mdogo wangu tu ambaye tunasapotiana. Kwa hiyo ilitokea tu tuko kwenye event tumekaa. Unajua mimi yani nikiwa na washikaji zangu I'm too friendly. Tunaweza tukakaa labda tukawa tunakaa. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa tu sehemu, ni wigi langu lilikuwa linakuja hivi usoni. Akawa ananifanya hivi, kumbe amewapanga watu wake wako kule wanarekodi.
Oh. Wanarekodi.
Kwa hiyo ile yani mimi
Wewe ukajua mwamba na teke.
mimi niliona tu kawaida.
Gentleman.
Sikuwaza hayo yote kwa sababu ni mdogo wangu.
Okay.
Kwa hiyo niliona tu ni kawaida. Baadaye ndugu yangu nakuja kuona tena Lisa penzini. Penzi gani?
Eh.
Nikaona tu mtoto anajitafuta, alitaka tu namna kidogo ya kuweka mambo yake sawa.
Ulimuonya lakini.
Of course nilimpigia simu hadi meneja wake nikamwambia jamani, mimi hayo sio mambo yangu. Please don't do that.
Okay.
Kwa hiyo tuliongea tu kifamilia yakaisha.
Lisa, wewe ni mtu ambaye unataka mahusiano yako yaweje? Labda kuna vijana au wasichana, wewe ni role model, unajua wataiga. Unataka iweje? Na unatamani yaweje mahusiano?
Watu wanakuangalia.
Ujue kwa hapa nilipofika sasa hivi, kwa sababu nahisi ndo kwanza naanza. Yaani nataka watu wanaonifuatilia waendelee kunifuatilia, lakini wafuatilie zaidi career yangu. Yaani hata mimi sijajua, lakini sitamani niwe hata na mtu kesho afu, yani sitamani watu wamjue kwanza mimi mtu nikiwa naye. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa. Alafu hutaki ukiwa kuna mtu mahusiano yavunjike.
Kwa hiyo aswe kuvunjika mahusiano huwezi kuzuia. Yakivunjika yanavunjika. Lakini tu ni ile sitaki kuwa na yale mahusiano sasa yani ya mtandaoni sana. Sababu kuna vitu vingi sana nimejifunza.
Kuna wengine hawapendi kudate na mastaa. Yaani mtu anasema jamani, mastaa watu kudate nao ni shughuli. Mimi nataka mtu wangu ambaye hajulikani.
Ni kitu kizuri sana by the way.
Na wewe unatamani kweli? Ndio mahusiano ambayo uko nayo sasa hivi.
Sina mahusiano.
Haiwezekani.
Okay.
Inawezekana.
Yeah.
Hivi ikitokea leo msimu wa Jua Kali unaisha, labda let's say Lamata anasema jamani msimu umeisha. What next kwa Lisa?
Vitu ni vingi. Vitu ni vingi, lakini naomba tu niseme kwamba sasa siwezi kusema. Ila tu vitu ni vingi na mtaendelea tu kuniona.
Okay.
Mtaendelea tu kuniona. Mimi niko kwenye hii industry. Mtanirudisha kwetu, mmenibeba juu juu. Yaani nipo.
Yaani swali langu ni kwamba sio kwamba kuna baadhi ya tamthilia, baadhi ya ma producer wanakufuata, wanakuapproach utokee kwenye tamthilia zao, maana watu wanafahamu kwamba Lisa ni Jua Kali tu, ndio mindset ambayo pia yuko nao mashabiki wengi wa Lisa.
Au ana ya kwake.
Yeah, kiukweli kwa sasa hivi ni Jua Kali tu.
Okay.
Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo natamani kuvifanya na nitavifanya.
Okay.
Lakini sio sasa.
Okay. Sawa. Sorry kwenye hili. Najua wewe ni mtu mwenye akili zako timamu na umeshakuwa star, umeingia kwenye umaarufu. Hili swali huwaga nikikutana na watu kama nyie inabidi niwaulize. Kuna uhusiano gani na baadhi ya mastaa, sio wote, baadhi ya mastaa, na hii inasemwa bipolar. Kuna mahusiano gani na watu kama nyie, watu ambao mnajulikana? Nilifanya interview siku moja na Eli Kamwelu nikamuuliza una bipolar, akaniambia
Roja. Okay.
Ameuliza sehemu sahihi.
kwa kuna uhusiano gani?
Hamna, yani amenichekesha tu.
Maana unatajwa, wanamtaja, wanakutaja sana.
Hamna, ujue mimi
Ana bipolar.
wamenitaja au ni wewe umenitaja?
Watu wanazungumza.
Hamna, yani nikwambie ujue kuachana, kwa sababu bipolar ujue ni ugonjwa ambao pia sio kitu cha kucheka. Ni tatizo tu kama matatizo mengine, lakini ujue kuwa artist au kuwa kwenye industry kunakuja na vitu vingi sana. Kunakuja na vitu vingi sana. Kwani kuna muda tu nadhani Ndio maana unakuta wasanii wengi wanakuwaga labda na msongo hivi wa mawazo, sijui na nini, kutokana na expectation. Kuna mtu mwingine anaamini mimi nikishajulikana tu nitakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Hizo ni expectation. Kwa hiyo sasa ukishaiweka hiyo kichwani, alafu vile vitu havitokei, unaanza kuwa na stress, unapata depression.
Baadaye nakutana na vitu zipo.
Kuna muda tu unaweza ukalipuka, ukakasirika, ni watu hawakuelewi. Nadhani hizo tu ni expectation ambazo zinakuja na, unajua kila kitu kina faida na hasara.
Yeah.
Okay. Mimi nadhani tumalize, si ndio?
Sasa tukate keki. Yeah, tukate keki.
La mwisho unamwambia nini Zailisa na Manara?
Nawatakia kila la kheri, waishi miaka mingi. Mimi nawaombea.
Amina.
Dula.
Mapenzi mimi nayapenda sana. Kwa hiyo nikiona watu wanapendana, wapendane tu.
Dula.
Na yeye maisha mema pia.
Atafute mtu.
Atafute, sijui kapata, sijui bado, lakini ndo maisha yanaendelea.
Okay, asante sana Lisa.
Inshallah. Tukakate keki kwanza tule.
Okay, thank you.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.